J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri katika siku ya leo. Mimi naitwa Clinton Maki Bodensa Ball Machine Ball Computer, ni kuweza kuletea stori mbalimbali za kimichezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi. Na mwaka mpya huu 2024 na mambo mapya, cha msingi kamatia kiwanja chako ili kuweza kuwa na eneo ambalo kama ambavyo nafahamu kwamba eneo au ardhi haiozi. Kwa hiyo jukumu ni lako tu mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na pamoja burudani na michezo, kuweza kujikamatia kiwanja chako kutoka kwa JSM Real Estate, mabingwa kuweza kuuza viwanja vya biashara na makazi. Hivi sasa chimbo jipya ni mradi mpya ambao unapatikana wilaya ya Temeke, maeneo ya Kijichi. Sifa za mradi: barabara zinazopitika nyakati zote, mahitaji muhimu ya mwanadamu yanapatikana kama vile maji safi na salama, hospitali, tunatazama masoko, shule zinapatikana kwa karibu kabisa. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram @jsm_real_estates, itakuwa ni vyema zaidi. Sasa tukirudi kwenye michezo hii leo, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club Babacar Sarr achana mkataba mara tatu ndani ya Simba Sports Club. Hii ikoje? Unaambiwa kama kuna dili ambalo limewatingisha sana mabosi wa Simba Sports Club ni mkataba wa kiungo mpya wa timu hiyo Babacar Sarr, ambaye amekuwa star wa kwanza wa kigeni kusaini mkataba katika dirisha dogo la usajili. Hata hivyo, Simba imefichua kwamba haikuwa kazi rahisi kumsainisha mkataba kiungo huyo wa zamani wa US Monastir ya Tunisia aliyewahi kumkaba Cristiano Ronaldo na anacheza nafasi ya ukabaji baada ya kuwavuruga hasa mabosi wa klabu hiyo wakati wa mazungumzo. Bosi mmoja wa juu wa Simba Sports Club alisema Babacar Sarr aliwarudishia mkataba mara tatu akitaka maboresho makubwa ambayo atakubaliana nayo, vinginevyo asingeweza kusaini ndani ya Simba Sports Club. Simba imekiri kuwa raia huyo wa Senegal na star mkubwa ambaye anajua kusimamia haki zake huku mambo yote akiamua mwenyewe na mwanasheria wake. Hata hivyo, Simba ikafanikiwa kupungua au kupunguza ugumu huo na kumalizana naye jamaa akisaini mkataba wa miaka miwili kuvaa jezi nyekundu na nyeupe ndani ya Simba Sports Club. Haikuwa rahisi kabisa, jamaa ni mtata sana, anajua kusimamia haki zake kisawasawa. Tumetumia kama wiki tatu hivi kujadiliana, kuna wakati tunapishana, kuna wakati tunakuja kuelewana, alisema bosi wa juu ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Ilifika wakati tuliona kama tutakata tamaa, maana kuna mambo alikuwa anataka. Sasa huku kwetu huwa hatutoi kwa wachezaji, lakini tulielewa baadaye kwamba huyu ni mchezaji aliyepita klabu kubwa na amecheza na wachezaji wakubwa. Babacar Sarr tayari yuko visiwani Zanzibar na tayari ameshakwisha kuanza mazoezi na timu yake ya Simba Sports Club. Alianza mazoezi rasmi ya Simba yakiwa ndo mazoezi yake ya kwanza na wekundu wao tangu asajiliwe juzi. Kiungo huyo Mwili Jumba tayari alishawasili kisiwani Zanzibar na kukutana na kocha Abdelhak Benchikha, ambaye Benchikha anaonekana kwamba ni chaguo lake ambalo alikuwa anahitaji kiungo mkabaji mwenye asili kabisa ya ukabaji, na ndiyo maana akaweza kusajiliwa Babacar Sarr kutoka Senegal. Ni mchezaji ambaye mwenye umri wa miaka 26, amezaliwa tarehe 24 ya mwezi Julai mwaka 1997, na rekodi zake niweze kukujuza huko alikotoka kwenye kikosi cha US Monastir msimu uliopita aliweza kufanikiwa kucheza ndani ya michezo 7 na akaweza kufanikiwa kuweza kufunga bao moja na kuweza kutoa assist bao moja, lakini pia ana kadi 2 za njano kwenye hiyo michezo 7. Sasa habari mitaani kwenye vijiwe vya kahawa, watu wakiwa wanajadili ni namna gani ambavyo, kwa nini huyu Babacar Sarr yeye kila wakati timu ambayo anakwenda kama mchezaji huru, shida iko wapi? Na je, ingekuwa kama ana kiwango ipasavyo US Monastir wangeweza kumwacha mchezaji haondoke huru? Ni maswali ambayo baadhi ya mashabiki wakiweza kujiuliza. Sasa cha msingi mimi niwaambie kwamba waweze kumsubiria katika Mapinduzi. Huenda hii leo akapewa nafasi ya kwanza, ambapo Simba wanakwenda kucheza robo fainali ya Kombe ya Mapinduzi Cup 2024 dhidi ya Jamhuri majira saa 2:15 za usiku. Utakwenda kushuhudia mchezo huu ni wa namna gani. Huenda akaweza kupata nafasi ya kwenda kuonesha ubora wake ukoje. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa namna ambavyo umejaribu kuweza kumfuatilia huyu kiungo mpya mkabaji wa Simba Sports Club Babacar Sarr kutoka Senegal. Unadhani atakwenda kuongeza kipi ndani ya Simba Sports Club? Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa wapo viungo ambao walikuwa wanacheza Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin. Yeye nafasi yake iko wapi Babacar Sarr ndani ya Simba Sports Club? Unadhani yupi ambaye atakwenda kumpisha Babacar Sarr ndani ya Simba Sports Club? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Support Machine Ball Computer, ni kuweza kuletea story mbalimbali za kimichezo siku ya leo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Ofisi yao kubwa ipo Kigamboni, maeneo ya Madam Kesh Ungindoni. Ukipanda gari ukitoka Kigamboni kama unaelekea Kibada, au ukitoka Kibada kama unaelekea Kigamboni, waambiwa kushusha Madam Kesh, utaona mkono wako wa kulia ghorofa ya JSM Real Estate na mabango mengi na mastika mengi kweli kweli kuhusiana namna ambavyo wanauza viwanja. Viwanja kwa bei nafuu sana. Tembea katika ukurasa wa Instagram @jsm_real_estate, itakuwa ni vyema zaidi.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.